Watu wa Mungu, this is BMW X1. Hii ni gari ambayo tumeiagiza kutoka Cairo Intertrade, very classic car, na mteja wetu alikuwa ameinunua kwa ajili ya kumfanyia surprise mke wake siku ya harusi yao. Sasa gari tulikuwa tumekaa nayo kwa almost wiki nzima baada ya kuwa imekwisha kufika, na tukaambiwa tusifanyie usajili kwanza na tuipeleke kama ilivyo siku ya harusi. Na hapa ambavyo unaona ndio gari ilikuwa inafika. Haya ni maeneo ya Dar es Salaam. So kwa wewe mteja ambaye unatazama video clip hii sehemu yoyote, kama unahitaji pia kumfanyia surprise mpenzi wako, karibu sana. Tunaweza tukakuagizia gari na tukaitunza mpaka muda unaotaka, au kwa wewe ambaye unataka kuwanunulia ndugu zako tu gari ambao wako kijijini na unataka ifike kwa surprise za bashasha kama hizi ambazo unaweza ukaziona hapo. So tukija hapa ndio muda sasa wa surprise, ambapo bibi harusi ajui ni nini kinachoenda kufanyika. Kwa hiyo akawa anatolewa ukumbini, anapelekwa nje, anaambiwa kuna zawadi yako ambayo ipo nje. So alikuwa hajui chochote kabisa. Na hapa sasa ndo anaonyeshwa kwamba surprise yenyewe ni gari, na bibi harusi alikuwa anapenda gari aina ya BMW X1, na ni gari ambayo amekuwa akiongea kwa mme wake mara nyingi sana kwamba siku akiipata atakuwa haja ya moyo wake imetimia, na mme wake amefanikiwa kumfanyia hivyo. Usisahau, hii ni sauti ya Mr Sabyy kutoka Cairo Intertrade. Kwa wewe ambaye unahitaji huduma ya kuagiziwa gari, karibu sana. Tunapatikana Posta, mtaa wa Samora Avenue, jengo linaitwa PSSF Samora House, na namba yangu ni 0653953900. Lakini pia tuna branch ambayo ipo Mtukula na tutaendelea kufungua matawi kadha wa kadha kutokana na uwezo wetu. Pia kwa wale ambao wanapenda kujua bei, ukitaka gari kama hii hapa itakukosti shilingi za Kitanzania kati ya milioni 26 mpaka 27. Inategemea wewe unaitazama video clip hii lini na inategemea muda huo rate ya dola ni shilingi ngapi. So kwa chochote ambacho unataka kukijua kuhusiana na hii gari, tumia namba zetu zipo chini kwenye maelezo, au unaweza ukafika katika ofisi yetu ili tuweze kukuhudumia. Asanteni.